Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Wajasiriamali wa ukulima wa mwani na chumvi wilaya ya Wete mkoa Kaskazini Pemba kutoka maeneo ya Chwale na Shenge Juu wameipongeza ziara ya mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADA TADEA Juma Ali Khatibu kwa juhudi zake za kuwatembelea vikundi vya jasiriamali na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto ambazo wamezieleza zinazowakabili katika juhudi zao za kujiletea maendeleo. Wamesema ziara hiyo ni jambo la faraja kuona mgombea huyo amewatembelea, ambapo amesikiliza changamoto zao na kusema kuwa wana matumaini makubwa kwa mgombea huyo ili aweze kuleta maendeleo zaidi.
Wamwani kidogo wenzetu tuseme mashallah, japo kidogo mwapata, lakini siye mkikuku kisichomame chajichumia wenyewe, ikiwa kidogo kikikutwa nkungu hakipo, hicho kishaliwa, kitumie nini nguvu zake mwenyewe. Watu wa chumvi kwa kweli tu watu wa chini katika serikali, chini kabisa. Twatembelewa sana na twatiwa imani kweli kweli, na tushakwenda sekta nyingi sana za mikutano, mpaka mwingine kwenye makamu wa rais na wengine sijui nani, mpaka tukaambiwa alhamdulillah mutapata, na huko mwisho tukaambiwa mshaingiziwa hizi ruzuku zenu za kupata nyie. Lakini huu nafika mwaka wa 15, ta shilingi sijaambiwa po hii mfika ingia, ila naiona leo. Hii inayotukuta leo kwa kweli upande wangu mimi ni hamasa kubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtu anayekuja ukampa kilio, lakini pia akaumia kwa kile anachokiona na akatoa juhudi ya kile chake japo shilingi 100, ile kashaweza kukusaidia wewe. Lakini sisi hata siku moja hatujasaidiwa hapo. Kwa hivyo kwa kweli hii ni changamoto ya kushukuru kwamba kidogo huenda asa Mwenyezi Mungu na si akatuelekeza njia tukaje tukafaidika mbeleni. Kwa hivyo mimi nipongeze, alhamdulillah, nashukuru pia, na muwe na imani hii mliotusaidia leo isitoshe, iwe na msaada mkubwa tena zaidi kuliko hii. Na wale walio chini yenu wakiona kwamba jamaa hapa kidogo, ikiwa tukizungumza hili laeleweka, wakaweza kusaidiwa watu wa mwani na watu wa chumvi, jamani tuwaomba mtusaidie japo mazungumzo mkizungumza yaweza akawa asa Mwenyezi Mungu akaja akajalia ikaija wasada ya sudi na sisi tukaja tukaonekana ni watu katika watu. Asanteni sana.
Majina naitwa Nazira Omar Kombo. Tunashukuru leo kwa kupata ugeni na kiongozi mwenye mifano mizuri. Tunamtakia kula la heri anapotaka
Kuwagombea
kuwa mgombea. Allah amfanyie wepesi na azidi kututambua na sie
na tutajitahidi kura tutampa kwa uwezo wa Mungu.
kwa changamoto zetu tulizotoa na ujio wake aliokuja kutusalimia sie, tumeuona mfano mwingine kabisa. Kwa hivyo twamshukuru Mwenyezi Mungu na mgombea wetu aliokuja hapa, ikiwa ni mgeni wetu kaja kiugeni kwa kutuangalia sie wakulima wa mwani na kilio chetu tulichonacho. Twashukuru sana, tuna tamaa ya kuwa atatuangalia na atakapofanikiwa inshallah.
Haya, asante. Tupo, lakini nashukuru kwamba kuja kiongozi akatutembelea hapa, tukatoa shida zetu na akatuelewa na tukamuelewa na yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu anjalie kwamba afanikiwe kulingana na mambo yake. Tunamtakia dua tena, ni kiongozi nzuri sana kulingana na mfumo wake anaokutembelea. Hajaja kiongozi hata mmoja hapa kuja kutembelea kulingana na matatizo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Haya, asante.
Kwa jina naitwa Bikombo Hamisi Hamad, natokea sheria ya Chwale. Changamoto zetu wapandaji wa mwani kwanza ni nyingi, na kila siku viongozi wetu twashtakia masuala hayo hayo ya changamoto za mwani. Waja watu kama hivi wakatuambia tutaletea hivi, tutaletea hivi, tutafanyia hivi, hawatutatulita acha changamoto moja. Maana twawaomba usafiri hawatuletei, twaomba vifaa hawatuletei. Sasa tunchoka kuwaombea changamoto zetu, hamututekelezee. Sasa nyie viongozi wetu mnaotufikia hapa, twawaomba hizi changamoto zetu tulizo nazo mtutekeleze mkifika huko.
Maana uanze
Twawaomba Mwenyezi Mungu awajalie imani, mtutekeleze changamoto zetu tulizo nazo. Kwanza mbegu hatuna, saizi inaharibika, bei hatuna. Tukipata ile mbegu kama tushanunua wenyewe, tushapanda ule mwani wetu, hatujui wapi tuupeleke, Maana twendambua mwani kilo shilingi 700.
kama ile
Ile bei unaonunulia we mbegu haikizi haja. Ukija nyumbani kununua mwani shilingi 700, kilo 700 upate kilo cha mchele. Si maumivu hayo? Basi twawaomba nyinyi mnaokuja hapa, viongozi wetu mnaokuja hapa, mtupelekee malalamiko yetu, na malalamiko yetu yakifika tuone matekelezo yantekelezwa. Si kwamba ambiwe moja mlete mtu mmoja huku atie ambwenda mafunzo, akifika mafunzo hapo ya shilingi 20,000 ta nauli haipati, yeye na si hatuulizi hapa. Akija twantukana, ushakwenda chukua pesa pekeo, maana twasema ule ukweli.
Basi imeisha. Asante.
Akipokea changamoto za wakulima hao, mgombea huyo amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi, ataweka mkazo katika kuwawezesha wajasiriamali wadogo kwa kuwapatia elimu, mitaji na vifaa vya kisasa vitakavyowawezesha kuongeza ubora na thamani ya bidhaa wanazozalisha. Amesema amefurahishwa kuona wanawake wa Chwale wakiwa mstari wa mbele katika shughuli za ujasiriamali na amewataka waendelee kumuunga mkono ili aweze kuwasaidia zaidi katika kukuza miradi yao.
Kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa niaba ya chama chetu cha ADA TADEA na mimi kama mgombea nawapongeza sana kwa sababu mmejitolea kufanya kazi ya halali, hasa nyinyi mama zetu, dada zetu, watoto wetu. Mmeamua kufanya kazi ya halali na kazi ya staha. Kwa hivyo sisi chama chetu cha ADA TADEA tukifanikiwa kuingia serikalini, changamoto tulizozisikia hapa, kwanza za mwani, za kupata mbegu bora, tutalifanyia kazi na tunaahidi, kwa sababu nyinyi ni mama zetu, lakini haya mnaofanya mnafanya kwa maslahi ya familia zenu, na hii ni kazi ya staha. Sisi tutawaunga mkono, tutawasapoti kwanza kwa kuwapatia mbegu bora inayostahili kutokana na hali ya mazingira ya sasa. Manake tumeambiwa hapo hali ya mazingira, jua linapokuja basi ule mwani unakuwa na hauoti vizuri, ili tutalifanyia kazi. Lakini jengine, nampongeza sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kujenga kiwanda cha mwani. Kwa hivyo sisi chama cha ADA TADEA tutahakikisha kwamba bei ya mwani inapanda, haishuki. Kama ilivyokuwa bei ya karafuu, serikali imeidhibiti bei ya karafuu haishuki, basi na mwani tutahakikisha upande, sio ushuke, ili kuweza kuwasaidia wakulima wa mwani, kwa sababu mnafanya kazi hii ngumu na ina changamoto nyingi sana. Baadaye campaign manager wangu atazungumzia hapa. Kwa hivyo sisi tukiingia serikalini tunaahidi kwamba changamoto hizi tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa serikali yake ya awamu ya 8 ya sasa. Yeye kajenga kiwanda, sisi tunampongeza sana, lakini sisi tutafanya bei za mwani zipande na changamoto ziondoke au zipungue. Mimi ni mlaji wa chumvi, lakini sikuwa nikijua kumbe hapa kuna teknolojia kubwa sana inatumika, sayansi ambayo kuwa nimeona hapa, kwa kweli chumvi mzuri sana. Na kupongezeni kwa jitihada zenu na kazi yenu mnaofanya kwa maslahi ya taifa vile vile. Kwa hivyo tumepokea changamoto zenu. Sisi chama cha ADA TADEA tukiingia serikalini tunahakikisha kwamba tutashirikiana na nyinyi kwanza kwa kuwapatia vile vifaa ambavyo kwa vya kisasa. Tumeona pale mnafanya kazi ambayo kwa kutumia mikono, kwa mfano wakulima wa mwani, hata nyinyi vile vile. Kwa hiyo kuwapatia vifaa vile vya kisasa pamoja na kupunguza changamoto, lakini pamoja na kupanua soko, kwa sababu chumvi inatoka hapa ni nzuri, chumvi ya mawe, na Mwenyezi Mungu kajalia chumvi hii ina kiwango, haitaki kutiwa ile iodine, bahari yetu haijachafuka. Kwa hivyo hizi ni pongezi kwa watu wa mazingira, lakini hata nyinyi wenyewe pia muendelee kulinda mazingira ya bahari. Kwa hivyo sisi chama cha ADA TADEA tutahakikisha tunakwenda sambamba na wakulima wa mwani na wa chumvi, si kwa hapa Pemba tu, lakini kwa Zanzibar yote, kwa sababu mnafanya kazi kubwa na mzuri. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na nyinyi, tutawaunga mkono bega kwa bega, na hata kama hatukuingia serikalini, lakini tutaishauri serikali. Na bahati nzuri Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni msikivu. Ukimshauri anakusikiliza Akiona hili jambo lina kheri na la maslahi kwa wananchi na nchi, analifanyia kazi. Mimi nimefanya naye kazi kwa miaka 5 nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za pesa za serikali. Kwa hivyo yako mambo mengi ambayo tulikuwa tulimshauri rais na akapokea na akafanyia kazi. Kwa hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na nyinyi nakutieni moyo, kuweni na imani na rais wetu kwa sababu amejenga kiwanda cha mwani, si mnajua?
Tunajua.
Kwa hivyo hili tumpongeze sana, lakini na sisi pia tutaendelea kufanya naye kazi, kumshauri maslahi yenu yaongezeke.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.